بالله من الشيطان الرجيم. غر الميامين وبعد. يقول المولى الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwaka jana mwezi kama huu tulipata fursa ya kukaa pamoja katika majlisi hii tukufu ya kujifunza Qur'an, na tulijifunza machache katika Suratul Qasas. Insha Allah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tutajitahidi kupata baadhi ya mafunzo na maarifa mbalimbali katika Qur'ani na hasa katika Suratul Kahfi. Suratul Kahfi. Na tutaona kuwa sura hii Suratul Kahfi ni sura ambayo inabeba visa vitatu. Kwanza kabisa ni kisa au masimulizi ya watu wa pangoni, Ashabul Kahfi. Na ndio kwa sababu hiyo sura hii ikaitwa kuwa ni Suratul Kahfi, kwa sababu ndani ya sura hii imeanza kwa masimulizi ya watu wa pangoni na kisa chao. Lakini vile vile tutajifunza katika Suratul Kahfi masimulizi yanayomhusu Nabii Musa alayhi salam na Al-Khidr alayhi salam na safari yao katika ilmu, kama ambavyo vile vile katika Suratul Kahfi tutajifunza masimulizi ya Dhulqarnain na Yaajuj na Maajuj. Kwa hivyo kuna visa vitatu hivi, na visa hivi havijakaririwa katika sura nyingine sana, vimezungumzwa katika Suratul Kahfi. Lakini kama tusemavyo mara nyingi kwamba makusudio ya visa katika Qur'an si kuleta burudani fulani, sio kupata kile wanachokiita entertainment, yani mtu asome kisa cha Yusuf apate burudani fulani ya furahi kisa kilivyoanza, atamani namna kinavyokwisha, basi yaishie hapo. Kwa hivyo lengo la visa vya Qur'an si kuleta burudani fulani, japokuwa haikatazwi kwamba kuna burudani fulani mtu anaweza kuipata, kuna mvuto fulani anaweza akaupata kupitia masimulizi ya Qur'an. Kwa hivyo ule mvuto unaopata ni kazi ya kisanii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliumba sanaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana uslubi, ana namna za kuvutia katika maelezo na kubuni kwake au kusimulia jambo. Na taban tofauti ya visa vya Qur'an na masimulizi mengine kama ya riwaya na tamthilia.
Mbalimbali ni kwamba masimulizi yasiyokuwa ya Qur'ani mara nyingi huwa ni masimulizi ya kubuni, huwa ni masimulizi ya kubuni, na wale wahusika vile vile huwa ni wakubuni. Zile mandhari zilizochaguliwa na kuteuliwa ili kisa kisimuliwe katika mandhari zile, vile vile huwa ni mandhari za kubuni, lakini wanakuambia kwamba lengo ni kumfunza binadamu, ni kuifunza jamii. Kwa hivyo wanabuni kisa, wanabuni mandhari, wanabuni wahusika. Lengo nini? Wamfunze binadamu aweze kupata mafunzo fulani. Kwa hivyo kama kwa wale waliosoma soma vitabu vya masimulizi mbalimbali kusadikika, wanazungumzia nchi ambayo haipo, iko hewani, inapakana huku na nchi fulani na huku nchi fulani. Vyote ni vitu vya kubuni, na wahusika na majina yao hawakuwahi kuwepo wala hawatakuwepo duniani, lakini lengo ni kumfunza binadamu. Sasa katika Qur'ani masimulizi yake si ya kubuni, wahusika wake si wa kubuni, mandhari zinazozungumziwa kama ni pangoni si mandhari ya kubuni, bali ni tukio lililotokea katika historia likawahusu watu fulani katika eneo fulani. Sasa lengo ni kumfunza binadamu. Kwa nini? Kwa sababu kanuni zinazotawala maisha ya jamii ni zile zile, hazibadiliki. Yale yaliyotokea kwa jamii zilizotangulia yanaweza kutokea kwa jamii yoyote ile ijayo ila yaumul qiyama. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanaweza kutokea katika jamii, hayakwamii kwa wale tu wanaosimuliwa. Na mara nyingi katika masimulizi ya Mwenyezi Mungu hajali vile vitu ambavyo havileti mafunzo, vitu ambavyo si muhimu, hana shida navyo, havileti katika kisa. Kwa hivyo tutaona kwamba Mwenyezi Mungu hajataja majina ya Ashabul Kahfi ni kina nani, walikuwa wanaitwa nani, ni nchi gani hasa ilihusika na tukio hili, kwa sababu hivyo havisaidii chochote katika mafunzo. Na mara nyingine kisa kinamhusu mtume wa Mungu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo si kumjadili mtu, ni kujadili yale maadili na mafunzo anayowakilisha. Kwa hivyo Mungu anaposema au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa'amatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'atha. Anapotoa mfano wa yule aliyepita katika mji akautizama mji umebaki magofu, umeshakufa, umekwisha, na watu wake ni makaburi tu yamebaki. Akaushangaa mji ule akasema, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, Mungu anawezaje kufufua mji na watu wa mji huu baada ya kufa? Fa amatahu Allahu mi'ata amin, Mungu akamfisha miaka 100. Thumma ba'atha, kisha akamfufua. Qur'ani haikutaja nani, bila shaka mufassiruna wanakuja kuelezea ni nabii fulani, ni nabii fulani, alikuwa ni fulani, lakini lengo halikuwa kumjua ni nani, bali ni kupata yale mafunzo yanayotokana na hiki kisa chenyewe. Na hii ndiyo maana ya Qur'ani, kwamba tunachotakiwa ni kuchukua yale tu ambayo yanaweza kutupa mafunzo na manufaa mbalimbali, maarifa mbalimbali. Kwa hivyo visa vitizamwe katika misingi ya mazingatio, na tutaona katika visa hivi vitatu tulivyosema kuna mambo gani mengi mengi sana ambayo yanahusu jamii zetu za kila siku. Kwa hivyo si suala la kuhusu zamani tu, bali hiyo zamani lazima itengeneze sasa na lazima itengeneze mustakbali. Na ndiyo maana ya historia, kwamba unajifunza kilichopita ili ufahamu position yako, nafasi yako, lakini ili utengeneze mustakbali wako. Kwa hivyo ile ni miwani Mwenyezi Mungu anatuvalisha, miwani ya kijamii, ili tuweze kutizama mambo ya jamii Kupitia miwani ya hivyo visa, kwa sababu mambo yote yaliyojiri yatajiri yanaweza kujiri katika jamii zetu. Kwa hivyo hapa ndipo ambapo tutaweza kupata mafunzo kutokana na visa. Lakini Qur'ani inatufunza vile vile katika surati Yusuf, hasa mwishoni, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteua visa bora tu, naqussu alayka ahsana alqasasi, tunakusimulia wewe Muhammad visa bora. Kwa hivyo panatizama ubora, na ubora wa kisa unapatikana katika ubora wa mafunzo. Yaani panapokuwa na mafunzo mazuri katika kisa kile Mungu anakisimulia, kinakuwa ni sehemu katika Qur'an. Kwa hivyo kinakuwa maelezo yake ni aya takatifu. Kwa nini zinakuwa ni aya takatifu? Kwa sababu kuna mafunzo ya binadamu ila yaumil qiyama. Kwa hivyo inakuwa ni sehemu katika aya. Kwa hivyo hata kama ametajwa mtu jeuri kama Firaun, ni aya inamkemea Firaun, uruhusi kuingia nayo chooni. Ni habari ya Firaun, na Firaun alikuwa mtu mwovu, lakini yale maelezo ya kisa cha Firaun yamefanywa kuwa ni Qur'ani, na kwa kuwa yana utukufu utakaoleta mwongozo katika maisha ya binadamu, ni maelezo matakatifu. Kushika bila udhu haifai. Huwezi ukasema basi nimegusa neno Firauni mimi, na Firauni ni mchafu na hajasifiwa hapa. Kwa hiyo kugusa bila udhu hakuna neno, kuingia nao chooni hakuna neno. La, ni maelezo matukufu yana heshima ya Qur'ani. Heshima yake ni kwa nini? Ili hali anaelezwa Firauna na kasifiwa sifa mbaya hapa na hapa anakemewa, ni kwa sababu yale makemeo yana mafunzo kwa binadamu ila yaumi qiyama. Kwa hiyo heshima yake iko pale. Kwa hivyo visa vya Qur'ani tuvibebe kwa sura hiyo. Suratul Kahfi tumesema imeitwa kwa sababu hiyo, kwa sababu ina masimulizi ya watu wa pangoni. Pakiitwa kuwa ni sura ya Maka, maana yake ni sura iliyoshuka si Maka tu, bali ni kabla ya mtume kufanya hijra, yani kabla ya mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina, sura hii ilishuka. Lakini hazikushuka aya zake zote kwa wakati mmoja, na kuna baadhi ya aya kama tutakavyoona mbeleni chache katika Suratul Kahfi ni aya za Maka, ni aya za Madina afwan. Sura yote ni ya Maka, lakini ina baadhi ya aya chache ambazo ni za Madina. Na hii ndio tabia ya Qur'an, kwamba tunaposema Suratul Baqara ni sura ya Madina, haina maana kwamba aya zote katika Suratul Baqara ni aya za Madina, bali utakuta kuna baadhi ya aya ndani yake ni aya za Maka. Utaona kwa mfano Suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatima wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Sura hii Suratul Maun, hizi aya tatu tulizozisoma ni aya za Maka. Ama fawailul lilmusallina na kuendelea, aya nne zilizobaki ni aya za Madina. Anayepanga hivi nani? Ni Mtume ndiye anayesema kwamba aya hii au aya hizi ziwekwe mahala fulani, kwa sababu Qur'ani hii ilikuwa kamili katika Lauhi Mahfudh, kamili kabla hata ya kutuma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Lakini kushuka kwake imeshuka kutokana na matukio na sababu fulani fulani. Kwa hivyo tabbat yada haiwezi kushuka mpaka Abu Lahab afanye yale aliyoyafanya, kisha baadaye inashuka, lakini ilikuwepo tangu hapo, ilikuwepo. Kwa hivyo upangaji huu ni upangaji wa Mtume, ni upangaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo ilivyokuwa Suratul Kahfi, kama ambavyo vile vile sura nyingine ina aya 111. Sura hii, kabla hatujaanza katika darasa yetu ya leo, ambapo inshallah itakuwa ni sehemu katika utangulizi, ina fadhila nyingi kama ambavyo Qur'ani yote kwa ujumla ina fadhila nyingi, lakini tusome baadhi ya riwaya na hadithi za Mtume Na Ahlul Bait alayhimus salam katika kuielezea hii Suratul Kahfi ili tufahamu uzito wake katika maisha yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amepokelewa siku moja kwamba aliwauliza masahaba zake kwa kusema hivi: ala adullukum ala suratin shayya'aha 70,000 malakin, je, nisikujulisheni juu ya sura ambayo ilisindikizwa na malaika 70,000? Kisha akaendelea akasema, hina nazalat malaat azamatuha ma baina as-samai wal ard. Suratul Kahfi iliposhuka, wakati ilipokuwa ikishuka, ule utukufu wake ulijaa baina ya mbingu na ardhi. Maanake ilipokuwa ikishuka sura hii haikushuka kama sura nyingine. Ukienda katika Muawwidhatayn, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, tumewahi kusoma kwamba sura hizi zilishuka pamoja, moja Jibril alayhi salam akaisoma kwa mtume na nyingine Mikail. Kwa hivyo tukaona kwa mara ya kwanza kuna maelezo ya sura aliyoshuka nayo Mikail. Lakini hili ni kubwa zaidi kwamba sura hii haikutosha tu yule malaika ambaye ni Jibril, nazala bihi ruhul amin shadidul quwa, mwalimu wa mtume, allamahu shadidul quwa, si yeye peke yake tu kaishusha, bali kaishusha akisindikizwa, anasindikizwa na malaika 70,000. Kwa bahati nzuri riwaya hii kwa matni tofauti imo katika tafsiri za wenzetu kama vile tafsiri ya Ibn Kathir ya kuashiria haya tunayosoma. Kisha anasema hina nazalat, pindi iliposhuka, malaat adhamatuha, heshima na utukufu wake ulijaa, baina samai wal ard, baina ya mbingu na ardhi. Qalu bala, masahaba wakasema tufundishe, tuambie sura gani wewe mtume? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume akasema suratu ashabil kahfi, sura yenyewe yenye heshima hiyo ni sura ya watu wa pangoni. Kisha akaendelea kusema man qara'aha yawma aljum'ati, mwenye kuisoma suratul kahfi siku ya aljumaa, ghafara Allahu lahu ila aljum'ati al-ukhra, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake mpaka kufikia aljumaa itakayofuata. Kisha akaendelea kwa kusema wa ziyadata thalathati ayami, na kuzidisha siku tatu, kwa maana ya siku 10 jumla. Kwa hivyo atakuwa ndani ya maghfira ya Mwenyezi Mungu kwa idadi ya siku 10. Kisha anasema wa u'tiya nuran yablughu samaa, na atapewa nuru, atakuwa na nuru, atakuwa na haiba. Nuru hii yablughu samaa, inafika mbinguni, kwa maana ya kuwa atakuwa na nuru inayomtambulisha baina ya Mwenyezi Mungu na malaika, lakini atakuwa na haiba baina ya watu. Ndio nuru maana yake. Atakuwa na uso angavu unaovutia na kumpa haiba. Kisha anasema waruqiya fitnatu dajjal, na vile vile atakingwa na Mwenyezi Mungu na fitna za Dajjal. Dajjal ni yule masihi wa uongo atakayekuja katika akhiru zamani. Kwa hivyo atakuwa na fitna, lakini huyu ataepushwa na fitna za huyu Dajjal, hatomwamini kwa sababu Dajjal atakuwa na fitna. Katika fitna zake ni kwamba ataweza kufufua watu waliokufa. Kwa hiyo ni fitna kubwa, ni rahisi sana mtu kumwamini akijiita kuwa ni masihi, kisha wale wazee wako waliotangulia anawafufua. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo atakuwa ni mfitini mkubwa sana katika imani. Katika tafsiri ya Ibn Kathir na tafsiri nyingine wanaisifu sura hii kwamba ni ismatu min ad-dajjal, kwamba ni sura inayoleta kinga kwa mja kutokana na masihi Dajjal.
Sasa kuna Masihi Dajjal na kuna wenye sifa za Masihi Dajjal wengi, viongozi madhalim wanaowatia watu katika fitna. Bila shaka sura hii itasaidia kumuondoa mtu na fitna hizo. Lakini namna tulivyoisoma hadithi hii, lao ikiwa ndio hivyo tu tulivyoisoma ndivyo ilivyokuwa, basi Uislamu itakuwa ni rahisi sana. Ndio yale tuliyoyasema sana kwamba mwenye kusoma muawidhatain, qul huwallah, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, Mungu atamlinda, atamlinda mchana, atamlinda usiku. Basi kusoma tu kukulinda wewe. Kwa hivyo haya yanaagizwa na Mwenyezi Mungu kupitia Mtume katika hadithi hizi. Ikiwa ndivyo yalivyokuwa mepesi kiasi hicho, dini itakuwa nyepesi sana. Kwa hiyo ukisema qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, tayari Mungu kisha kulinda wewe na shari zote za mashetani. Na hadithi inasema mwenye kuisoma akiamka, Mungu atamlinda mchana wake wote, na atakayesoma kabla ya kulala, Mungu atamlinda usiku wake wote. Kwa hivyo ni rahisi kiasi hicho. Na haya yaliyoahidiwa hapa kwamba utasamehewa siku 10 nzima zijazo kwa kusoma yaumul Jumaa Suratul Kahfi, masala ni mepesi kiasi hicho. Kwa hivyo basi mtu akishaisoma, Mwenyezi Mungu kishamsamehe madhambi yake, anaanza ukurasa mwingine. Basi itakuwa kazi yetu ni kusoma na kusamehewa, na tunaasi na tunasamehewa. Lakini Uislamu si dini rahisi kiasi hiko. Mara nyingi hadithi za namna hii zinamaanisha kwamba mwenye kuisoma na akafuata mafunzo yake, na ndio maana tunasoma sura kama hii kwamba utakapoisoma sura hii ukaelewa yaliyomo, kama ni msimamo wa ashabi al-kahfi, wale vijana, na wewe ukatizama position yako, nafasi yako katika jamii, ukaiga tabia ya ashabi al-kahfi, kwa sababu ndio lengo, ukamulika au ukaimulika ile jamii ambayo iliwafikisha ashabi al-kahfi katika mazingira yale, ukaiona leo hii ni jamii gani, kisha ukatafuta nafasi yako wewe kuhakikisha kwamba wewe uwe ni kama ashabi al-kahfi wa zama zako, na ukafanya yale yanayofanana na ashabi al-kahfi walioyafanya kwa wakati wao. Kwa kusoma kwako sura hii kutakuwa na manufaa haya, yani ile tija ya kusoma sura hii itapatikana kama tulivyoona kule katika Muawidhatayn. Kwa hivyo mwenye kusema qul a'udhu birabbin nasi, akiwa anatambua kwamba Mwenyezi Mungu kweli ndiyo Mola mlezi wa watu, na akaishi maisha hayo ya kumtanguliza Mungu katika malezi yake yeye na malezi ya watoto wake, ataipata hiyo kinga iliyoahidiwa katika hiyo sura. Kwa hiyo lazima afahamu utekelezaji wa yale maelezo ndio unaoleta matokeo ya ile ahadi. Kwa hivyo hata kama hakusoma kul a'udhu birabbin nas, lakini akamtambua vyema Mungu kwamba ndiye rabbin nas. Nini maana ya kumtambua kwa rabbin nas? Ni kuhakikisha kwamba yeye ndiye anayekulea na watoto wako nyumbani, malezi yaliyotangulia ni ya Mungu. Basi wewe umefahamu maana ya rabbin nas. Maliki nasi, yule mfalme kweli na mtawala mambo yako akawa yeye. Ilahi nasi, miungu mingine katika maisha yako ikawa haina nafasi. Sasa min sharri alwaswasi khannas itafanya kazi. Wakati huo athari iliyoahidiwa itaonekana. La sivyo, soma utakaposoma, ahadi za hadithi hutozipata. Kwa hivyo ahadi hii ya Suratul Kahfi ataipata tu mtu ambaye kaipokea ahadi hiyo, akaisoma sura, akapokea mafunzo yake, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa haya aliyoahidi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, anasema من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول المولى الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Jana tulianza darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an na tulianza kujifunza Suratul Kahfi. Katika darasa yetu ya jana tulikomea katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayosema walam yaj'al lahu iwaja, na wala hakuweka katika kitabu hiki, yani Qur'an, mambo yanayokwenda kombo, kwa maana ya kuwa mambo yote yaliyomo ndani ya Qur'an yamenyooka. Lakini vile vile tulisema kwamba kunyooka huku si kunyooka kwa kitu kinachoonekana kwa macho, bali kuna maana ya kuwepo mwongozo, mtazamo, sheria, na vyote hivi vimenyooka, havijaenda kombo. Kwa hivyo mwongozo uliomo katika Qur'ani ni mwongozo ulionyooka, haujapinda. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka tu kusema walam yaj'al lahu iwaja, na wala hakuweka ndani ya Qur'ani mambo yenye kwenda kombo, bali aliongeza kwa kusema qayyiman, yamenyooka. Kwa hivyo mambo yote yaliyomo ndani ya Qur'ani yako sawa sawa, hakuna lililopinda. Miongozo yote ya Qur'ani ni miongozo iliyokuwa sawa sawa, haijapinda. Na binadamu anatakiwa ashukuru, Muislamu ashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushusha kitabu hiki, kwa sababu ndicho kitakachompa mwongozo sahihi katika maisha yake. Tukasema kwamba katika aya hii na sura hii Mwenyezi Mungu anaielezea Qur'ani kwamba imenyooka, haina mambo yaliyopinda-pinda. Lakini ukisoma katika Qur'ani katika aya nyingine utaona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwamba dini ya Uislamu, dini ya Kiislamu, mambo yake yamenyooka, hayajapinda.
Yako sawa sawa. Kwa hivyo kwa mukhtasar, jana tulifikia hapa tukakomea hapa na tukasema kuwa tunahitajia vile vile bado maelezo katika kuelezea walam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Tunahitajia pia maelezo ya ziada. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu vile vile hii Qur'ani kwa kusema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Inna hadha alqur'ana, kwa hakika Qur'ani hii, yahdi lillati hiya aqwa, inaongoza katika mambo ambayo yamenyooka sana. Aqwam kwa maana yamenyooka sana. Kwa hivyo yale yaliyonyooka katika Qur'ani hii ni yale yanayotoa mwongozo, yahdi lillati hiya aqwa. Qur'ani inaongoza katika yale mambo ambayo yamenyooka sana. Kwa hiyo kisichokuwa Qur'ani katika miongozo yake hakitokuwa kimenyooka kama Qur'ani, na watu wakichukua badala ya Qur'ani ikawa ndio itakaowaongoza katika maisha yao, bila shaka haitawaongoza katika mambo sahihi. Sasa mufasiruna wamejaribu kueleza makusudiwa yanaweza kuwa yamekusudiwa katika neno qayyim. Kwanza kabisa neno qayyim kwa maana ya kusimama au kunyooka linaweza kuwa limetokana na maana ya kusimamia, kusimamia na kuhifadhi. Kwa maana hii Qur'ani inasimamia na kuhifadhi. Sasa inasimamia nini na kuhifadhi nini? Wakasema Qur'ani hii inasimamia vitabu vyote vilivyotangulia na kuhifadhi ile haki Mwenyezi Mungu aliyoileta kupitia vitabu vingine. Kwa hiyo hiki kitabu kina qaimuma, usimamizi. Ni sawasawa na aya inayosema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Qawwamu ni wenye kusimamia, ni walinzi. Kwa hivyo qayyiman maana yake ni kwamba Qur'ani hii ni kipimo, ni measurement cha kupima ukweli uliomo katika vitabu vingine alivyovishusha Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba Injili Mungu hakuhifadhi na upotofu wowote ule. Sasa ili tuelewe yale mambo ya kweli yaliyokuwa katika Injili, Qur'ani ndio itakayopima. Kwa hivyo si kila kilichomo katika Injili ni sahihi, lakini utakijuaje? Utakijua kwa kutizama yale yanayoafikiana na Qur'an. Ikiwa utaona mambo yanaafikiana na Qur'ani, basi mambo yale ni sahihi, kwa sababu Qur'ani ndio kipimo na Qur'ani ndio inayohifadhi. La kama utaona kuna mambo ambayo yanakwenda kinyume na Qur'ani, basi yale mambo hayatakuwa sahihi, kwa sababu Qur'ani sifa yake ni qayyimun, ni kitabu chenye kusimamia na kuhifadhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu Qur'ani kwamba ni muhaimin, ndiyo yenye kulinda na kuhifadhi yale yote ambayo yamo katika vitabu vingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Maida, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Wewe Muhammad, tumekushushia kitabu hiki Qur'ani kwa haki. Na moja katika sifa za Qur'ani ni musaddiqan, kinasadikisha ma baina yadayhi, vile vilivyotangulia, maanake Taurati, Injili na vingine, inasadikisha vitabu vile.
Lakini je, Qur'ani inasadikisha tu? Kwa sababu si kila kilichomo katika vitabu vile ni sahihi. Mwenyezi Mungu kisha anasema wa muhaiminan alayhi, na vile vile ni kilinzi kinacholinda yale ambayo yamepotoshwa katika vitabu hivyo. Kwa hivyo kuna ambayo yamepotoshwa katika vitabu hivyo, Qur'ani ndiyo kipimo cha kuyasahihisha. Yanayoafikiana na Qur'ani ni sahihi, yanayokwenda kinyume na Qur'ani siyo sahihi. Hii ni moja ya maana za qayyima, na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi akaambiwa, faaqim wajhaka lid-dini al-qayyim, elekeza uso wako katika dini, mfumo, utaratibu wa maisha ulionyooka, au utaratibu wa maisha unaosimamia taratibu nyingine, unaotoa mwongozo kwa taratibu nyingine zote. Kwa hivyo Uislamu hapo umeitwa kwamba ndio dini iliyosimama, dini iliyonyooka. Kwa hivyo hiyo ni katika maana zilizotajwa za neno qayyim. Maana nyingine ni kwamba kitabu hiki ni alqayyimu ala dini, ndicho kinachosimamia dini, kwa maana ya kuwa Uislamu sahihi ukiutaka utaupata ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo Waislamu wanaweza wakatofautiana, kila mmoja akawa na mtizamo wake, lakini yaliyomo ndani ya Qur'ani ndiyo mambo yaliyonyooka, ndiyo yatakayosahihisha itikadi yoyote ile pindi Waislamu wanapotofautiana katika mambo yao, katika mambo ambayo tunadhani kwamba ni ya Kiislamu. Vile vile hii ni katika maana zilizokusudiwa. Qayiman vile vile imekusudiwa kwamba Qur'ani hii imenyooka kwa maana ya kuwa haina ikhtilafu wala haina mambo yanayogongana ndani yake. Yaani ndani ya Qur'ani hakuna mambo yenye kubishana, hili likasema hivi, lingine likapinga lile. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani labda wewe usielewe, lakini Qur'ani ina aya ambazo hazipingani, bali zitakuwa zinaelezana tu na kutafsiriana. Hii vile vile ni katika maana zilizosema juu ya neno la qayyim. Lakini maana tuliyoizungumzia jana, na hasa tulipokwenda katika Suratul Bayyina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia kwamba maana ya Qur'ani kuwa imenyooka, haina mambo yanayokwenda kombo, ina maana kwamba mafunzo yote yaliyomo ndani ya Qur'ani, lau kama binadamu watayafuata yalivyo, basi binadamu watakwenda sawasawa katika maisha yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema msile riba, tufahamu kwamba katika aya yake hiyo lam yaj'al iwaja, hajaweka jambo la kwenda kombo. Swala hilo limesimama, na yoyote atakayeenda kinyume, yeye ndiye atakayekuwa amekwenda kombo, na kwa maana hiyo atapata athari mbaya za kitendo kile. Kwa hivyo Qur'ani inaposema kwamba pombe ni haramu, vyovyote vile itakavyotetewa katika aya iliyoharamisha kunywa pombe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yaj'al lahu iwaja, hajaweka hukumu hiyo na hukumu hiyo ikawa ina mambo yanayokwenda kombo, bali ni qayyima, yamesimama na nyoka. Kwa hivyo binadamu atakapoamua kuihalalisha pombe, wao ndio watakuwa wamekwenda kombo, na kama watakuwa wamekwenda kombo, basi watapata athari mbaya za kwenda kwao kombo, kwa sababu hiyo ni aya ya Qur'an, na Qur'an inasema walam yaj'al lahu iwaja.
Sasa kama kuna maslahi yanayoonekana mathalan kutokana na kipato cha pombe, nchi ikawa inaingiza pato kubwa sana, basi wanahitajia kukaa vile vile wakatizama ni mambo gani ambayo yanaifanya jamii iende kombo kwa kule kuhalalisha pombe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuharamisha aya iliyoharamisha, lam yaj'al lahu iwaja, iko sawa sawa. Hii ina maana atakayehalalisha yeye ndiye atakayeenda kombo. Kwa hivyo tutizame ni ajali ngapi mathalan zinazotokea kutokana na pombe, ni watu wangapi wanaopata ulemavu kutokana na pombe, ni watu wangapi wanapata umaskini kutokana na pombe, ni familia ngapi zinavunjika na ndoa ngapi zinavunjika kwa sababu ya pombe, ni matibabu ya kiasi gani yanayohitajika ya gharama kiasi gani kutolewa na serikali kwa ajili ya kutibu watu walioathirika na pombe. Kwa hivyo vilevi vyote vilivyoharamishwa na Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ikiwa sisi tutavihalalisha lazima twende kombo katika maisha yetu, hayatokaa sawa sawa. Kwa hivyo leo wakizungumza madawa kulevya ni kwa sababu athari yake inaonekana wazi, lakini tunasema katika ulimwengu wa kibepari ni kwa sababu hayaonekani sana kuingiza kipato vile vile katika dola, lakini wanazungumza athari yake kwa kuua nguvu kazi ya vijana na watu kubweteka wasifanye kazi. Lakini hizo pombe ambazo ni halali vile vile zina hasara kubwa ambayo haijafanyiwa mahesabu na kulinganishwa na ile faida isemwayo. Kwa hivyo sisi tunatizama dhahiri tu ya kile tunachokipata, lakini kinatokaje na kinatoka kiasi gani hatutizami. Pengine tukikaa tukafanya mahesabu ya maradhi yanayosababishwa na pombe, kuvurugika kwa jamii kwa sababu ya pombe, vifo kwa sababu ya pombe, familia kuvunjika kwa sababu ya pombe, umaskini unazidi kwa sababu ya pombe, tutaona kwamba kile tunachokipata kinarudi na zaidi. Maana ile pombe inatupa, lakini inatupokonya zaidi ya kile inachotupa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoharamisha jambo katika Qur'ani, lam yaj'al lahu iwaja, hajaenda kombo katika hilo. Binadamu tu katika akili yake ndiye atakayechelewa kuona ule uhalisia wa jambo. Ndio leo hii nchi nyingine zinakaa sasa kuhalalisha bangi na wanatizama zile faida zinazopatikana katika bangi, na pakionekana kuna faida za kimada, ulimwengu unaweza ukahalalisha. Yaani pakionekana kuna pato la kimada linaweza kuingia kubwa, ulimwengu unaweza ukahalalisha. Lakini vile vile Uislamu haupimi tu masala kimada. Lau kama pombe na vilevi vingekuwa vinavunja tu jamii na familia, ilikuwa inatosha kuwa ni hasara kubwa kuliko chochote cha kimaada ambacho kinaweza kuingizwa na pombe. Ile kuvunja tu jamii, familia kuwa hazielewani, watu hawakai vizuri, hilo tu ni kubwa, lina thamani kubwa kuliko chochote kile, la kutosha kuwa pombe iharamishwe au kamari iharamishwe. Sasa tizama leo hii, zunguka dunia yote, utizame ni vingapi ambavyo Qur'ani imeharamisha lakini ulimwengu umevihalalisha. Jaribu kuvihesabu vitu ambavyo ni halali katika dunia leo, lakini Qur'ani imevikataza. Ukishavimulika na kuviona, ndipo utakapojua namna gani dunia inakwenda kombo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vyote alivyoviharamisha ni kwa sababu vinampeleka kombo binadamu, hawezi kwenda sawa sawa.
Tukasema maana ya kunyooka na yale mambo yaliyonyooka katika Uislamu ni yapi? Ni swala, ni zaka, ni saumu, ni yale mambo yaliyoamrishwa na Uislamu. Hayo ni mambo yaliyonyooka yataifanya jamii inyooke. Kwa hivyo tukasema swala lazima itengeneze jamii. Tumo katika saumu. Saumu imeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Muhammad ali Muhammad salawat.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amewafaradhishieni saumu kama alivyowafaradhishia wale waliotangulia kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo saumu kuwekwa kwa binadamu lam yaj'al lahu iwaja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu hiyo hakuna linalokwenda kombo. Na ndio tukasema kwamba ibada za Kiislamu si za kujenga uhusiano baina ya mja na Mungu tu, bali ni za kujenga uhusiano baina ya mja vile vile na jamii. Kwa hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuletea saumu, na ile saumu, yale mafunzo yanayopatikana katika saumu, lau watu wakiyafata, jamii itatengemaa. Kwa hiyo tutizame kwamba unapofunga wewe maana yake ni nini? Bila shaka unajizuia na kula na kunywa na kufanya kimai na vyote vyenye kuharamishwa ndani ya saumu, vingine ni halali katika miezi ambayo si ya saumu, unajizuia kwa kipindi fulani. Kisha maana yake ni nini? Maana yake ni kujenga hisia, hisia za jamii au makundi katika jamii ambayo kwa mwaka mzima wana shida ya chakula, wao hawapati chakula. Wewe umewahi kuhisi hisia zao? Hebu ishi katika hisia zao kwa mwezi mzima, ili ukimaliza mwezi wa Ramadhani utambue kwamba kuna wenzako mwaka mzima kwao ni kama Ramadhani. Kwa hivyo ujenge hisia za kuwajali. Mbali na kuwa saumu kwa hadithi ya Mtume inakufanya uwe na afya wewe mtu binafsi, lakini pia unapofunga unatakiwa uwe na hisia za jamii, uijali jamii, uielewe jamii. Na hii inaonyesha kwa kiasi gani kwamba Uislamu si dini ya ubinafsi, kwamba wewe ukiwa mwema tu inatosha, ukimtumikia Mungu peke yake inatosha, bali ibada zako hazikamiliki ila utakapotumikia jamii vile vile. Na mwisho wa somo tunamaliza kwa zakatul fitr, kwa sababu moja katika malengo makubwa ya somo ni kulisha watu, kutambua njaa za watu. Kwa hivyo zakatul fitr ni khitamu ya somo, kwamba kuhakikisha kila mtu anapata chakula. Kwa hivyo unatoa. Lakini yule ambaye hawezi kufunga kwa sababu ana maradhi ya kuendelea, ana kisukari ambacho hawezi kufunga, afanye nini? Alishe watu chakula. Kwa nini asiyeweza kufunga? Kufunga maana yake ni kujizuia na vitu mbalimbali ikiwemo kula, lakini kwa kuwa hawezi, awape maskini. Ni kwa sababu mambo ya Mwenyezi Mungu ndivyo yalivyokuwa, yamenyooka, yanasaidia jamii kwa ujumla, kila mmoja anaweza kufaidika na zile hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo saumu ni neema kwa maskini, na maskini anaweza kuneemeka kwa saumu. Unapokuwa wewe ni mfanyabiashara, A'udhu billahi minash shaitani rajim, ghurril mayamin wa ba'd. Yaqulu al-Mawla al-Haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-majid, A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwaka jana mwezi kama huu tulipata fursa ya kukaa pamoja katika majlisi hii tukufu ya kujifunza Qur'an, na tulijifunza machache katika Suratul Qasas. Insha Allah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tutajitahidi kupata baadhi ya mafunzo na maarifa mbalimbali katika Qur'ani na hasa katika Suratul Kahfi. Suratul Kahfi. Na tutaona kuwa sura hii Suratul Kahfi ni sura ambayo inabeba visa vitatu. Kwanza kabisa ni kisa au masimulizi ya watu wa pangoni, Ashabul Kahfi. Na ndio kwa sababu hiyo sura hii ikaitwa kuwa ni Suratul Kahfi, kwa sababu ndani ya sura hii imeanza kwa masimulizi ya watu wa pangoni na kisa chao. Lakini vile vile tutajifunza katika Suratul Kahfi masimulizi yanayomhusu Nabii Musa alayhi salam na Al-Khidr alayhi salam na safari yao katika ilmu, kama ambavyo vile vile katika Suratul Kahfi tutajifunza masimulizi ya Dhulqarnain na Yaajuj na Maajuj. Kwa hivyo kuna visa vitatu hivi, na visa hivi havijakaririwa katika sura nyingine sana, vimezungumzwa katika Suratul Kahfi. Lakini kama tusemavyo mara nyingi kwamba makusudio ya visa katika Qur'an si kuleta burudani fulani, sio kupata kile wanachokiita entertainment, yani mtu asome kisa cha Yusuf apate burudani fulani ya furahi kisa kilivyoanza, atamani namna kinavyokwisha, basi yaishie hapo. Kwa hivyo lengo la visa vya Qur'an si kuleta burudani fulani, japokuwa haikatazwi kwamba kuna burudani fulani mtu anaweza kuipata, kuna mvuto fulani anaweza akaupata kupitia masimulizi ya Qur'an. Kwa hivyo ule mvuto unaopata ni kazi ya kisanii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliumba sanaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana uslubi, ana namna za kuvutia katika maelezo na kubuni kwake au kusimulia jambo. Na taban tofauti ya visa vya Qur'an na masimulizi mengine kama ya riwaya na tamthilia mbalimbali ni kwamba masimulizi yasiyokuwa ya Qur'ani mara nyingi huwa ni masimulizi ya kubuni, huwa ni masimulizi ya kubuni.
Na wale wahusika vile vile huwa ni wakubuni. Zile mandhari zilizochaguliwa na kuteuliwa ili kisa kisimuliwe katika mandhari zile, vile vile huwa ni mandhari za kubuni, lakini wanakuambia kwamba lengo ni kumfunza binadamu, ni kuifunza jamii. Kwa hivyo wanabuni kisa, wanabuni mandhari, wanabuni wahusika. Lengo nini? Wamfunze binadamu aweze kupata mafunzo fulani. Kwa hivyo kama kwa wale waliosoma soma vitabu vya masimulizi mbalimbali kusadikika, wanazungumzia nchi ambayo haipo, iko hewani, inapakana huku na nchi fulani na huku nchi fulani. Vyote ni vitu vya kubuni, na wahusika na majina yao hawakuwahi kuwepo wala hawatokuwepo duniani, lakini lengo ni kumfunza binadamu. Sasa katika Qur'ani masimulizi yake si ya kubuni, wahusika wake si wa kubuni, mandhari zinazozungumziwa kama ni pangoni si mandhari ya kubuni, bali ni tukio lililotokea katika historia likawahusu watu fulani katika eneo fulani. Sasa lengo ni kumfunza binadamu. Kwa nini? Kwa sababu kanuni zinazotawala maisha ya jamii ni zile zile, hazibadiliki. Yale yaliyotokea kwa jamii zilizotangulia yanaweza kutokea kwa jamii yoyote ile ijayo ila yaumul qiyama. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanaweza kutokea katika jamii, hayakwamii kwa wale tu wanaosimuliwa. Na mara nyingi katika masimulizi ya Mwenyezi Mungu hajali vile vitu ambavyo havileti mafunzo, vitu ambavyo si muhimu, hana shida navyo, havileti katika kisa. Kwa hivyo tutaona kwamba Mwenyezi Mungu hajataja majina ya Ashabul Kahfi ni kina nani, walikuwa wanaitwa nani, ni nchi gani hasa ilihusika na tukio hili, kwa sababu hivyo havisaidii chochote katika mafunzo. Na mara nyingine kisa kinamhusu mtume wa Mungu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lengo si kumjadili mtu, ni kujadili yale maadili na mafunzo anayowakilisha. Kwa hivyo Mungu anaposema au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'atha. Anapotoa mfano wa yule aliyepita katika mji akautizama mji umebaki magofu, umeshakufa, umekwisha, na watu wake ni makaburi tu yamebaki. Akaushangaa mji ule akasema, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, Mungu anawezaje kufufua mji na watu wa mji huu baada ya kufa? Fa amatahu Allahu mi'ata amin, Mungu akamfisha miaka 100. Thumma ba'atha, kisha akamfufua. Qur'ani haikutaja nani, bila shaka mufassiruna wanakuja kuelezea ni nabii fulani, ni nabii fulani, alikuwa ni fulani, lakini lengo halikuwa kumjua ni nani, bali ni kupata yale mafunzo yanayotokana na hiki kisa chenyewe. Na hii ndiyo maana ya Qur'ani, kwamba tunachotakiwa ni kuchukua yale tu ambayo yanaweza kutupa mafunzo na manufaa mbalimbali, maarifa mbalimbali. Kwa hivyo visa vitizamwe katika misingi ya mazingatio, na tutaona katika visa hivi vitatu tulivyosema kuna mambo gani mengi mengi sana ambayo yanahusu jamii zetu za kila siku. Kwa hivyo si suala la kuhusu zamani tu, bali hiyo zamani lazima itengeneze sasa na lazima itengeneze mustakabali. Na ndiyo maana ya historia, kwamba unajifunza kilichopita ili ufahamu position yako, nafasi yako, lakini ili utengeneze mustakabali wako. Kwa hivyo ile ni miwani Mwenyezi Mungu anatuvalisha, miwani ya kijamii, ili tuweze kutizama mambo ya jamii kupitia miwani ya hivyo visa, kwa sababu mambo yote yaliyojiri yatajiri yanaweza kujiri katika jamii zetu. Kwa hivyo hapa ndipo ambapo tutaweza kupata mafunzo kutokana na visa.
Lakini Qur'ani inatufunza vile vile katika surati Yusuf, hasa mwishoni, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteua visa bora tu. Naqussu alayka ahsana alqasasi, tunakusimulia wewe Muhammad visa bora. Kwa hivyo panatizama ubora, na ubora wa kisa unapatikana katika ubora wa mafunzo. Yaani panapokuwa na mafunzo mazuri katika kisa kile Mungu anakisimulia, kinakuwa ni sehemu katika Qur'an. Kwa hivyo kinakuwa maelezo yake ni aya takatifu. Kwa nini zinakuwa ni aya takatifu? Kwa sababu kuna mafunzo ya binadamu ila yaumil qiyama. Kwa hivyo inakuwa ni sehemu katika aya. Kwa hivyo hata kama ametajwa mtu jeuri kama Firaun, ni aya inamkemea Firaun, huruhusiwi kuingia nayo chooni. Ni habari ya Firaun, na Firaun alikuwa mtu mwovu, lakini yale maelezo ya kisa cha Firaun yamefanywa kuwa ni Qur'ani, na kwa kuwa yana utukufu utakaoleta muongozo katika maisha ya binadamu, ni maelezo matakatifu. Kushika bila udhu haifai. Huwezi ukasema basi nimegusa neno Firauni mimi, na Firauni ni mchafu na hajasifiwa hapa. Kwa hiyo kugusa bila udhu hakuna neno, kuingia nao chooni hakuna neno. La, ni maelezo matukufu yana heshima ya Qur'ani. Heshima yake ni kwa nini? Ili hali anaelezwa Firauna na kasifiwa sifa mbaya hapa na hapa anakemewa, ni kwa sababu yale makemeo yana mafunzo kwa binadamu ila yaumi qiyama. Kwa hiyo heshima yake iko pale. Kwa hivyo visa vya Qur'an tuvibebe kwa sura hiyo. Suratul Kahfi tumesema imeitwa kwa sababu hiyo, kwa sababu ina masimulizi ya watu wa pangoni.